Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, comment na kushare. Basi wapendwa, karibuni kwa mara nyingine tena. Leo nimekuletea kipindi kingine. Nitakwenda kukuelekeza jinsi gani ya kuepuka mikosi. Jamani, inatokea mtu anakuwa na mikosi ya kupitiliza, anakuwa na mikosi isiyokuwa na maana. Kama ni ndoa anaachika, kama ni kazi anafukuzwa, kama ni kitu chochote tu, yani yeye anakuwa ni mtu wa mikosi, mikosi haiishi, usiku kucha mikosi haiishi. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya mambo mbalimbali, labda tatizo la nyota, labda tatizo la nini, lakini yeye anakuwa ni mtu wa mikosi kila kukicha. Basi kuna mambo mengine mtu anawaza labda nimelogwa, inaweza kweli ikawa umelogwa au kuna vitu unavikosea, lakini leo naenda kukupa short ya kuhusu vitu ambavyo tunakuwa navyo nyumbani vinavyoweza kutuletea mikosi. Wewe kama wewe unaweza usiwe unajua kitu gani nyumbani kinakuletea mikosi, lakini jamani, leo naenda kukuelekeza kitu mojawapo ambacho nyumbani kinaweza kukuletea mikosi, sio kulogwa wala nini, lakini ni kitu ambacho kipo nyumbani kinakuletea mikosi. Mwingine anakwambia mpaka ameenda sijui wapi, mpaka ameenda kuombewa, mpaka ameenda kufanya nini, lakini hayo matatizo yake hayaishi. Lakini kumbe tatizo anakuwa nalo mwenyewe ndani. Ninaenda kukuelekeza kitu gani ambacho hautakiwi kuwa nacho nyumbani ambacho kinaweza kikapelekea kuwa na mikosi. Cha kwanza kabisa, haitakiwi uwe na kioo au vioo vilivyopasuka pasuka. Hivi vina tabia ya kuvuta mambo mabaya, vina tabia ya kutunza vitu vibaya ambavyo vinaweza kukusababisha ukapata mikosi. Yani utatafuta sana, utatafuta wachawi, utatafuta waganga, utatafuta nini, lakini kuwa na vioo vilivyopasuka pasuka vinaweza kukusababisha wewe ukawa na mikosi. Ni kitu ambacho nadhani guys hamjawahi kukijua, lakini leo ndio nakuja kukufungulia hapa. Unaweza ukahangaika sana. Kwa hiyo kama una vitu vya glasi glasi au kioo cha kupasuka, hebu kitoe ndani mapema sana, kitupe kabisa mbali na hapo nyumbani, kwa sababu kinaweza kikawa kinakuletea mikosi na bahati mbaya katika hiyo nyumba kilichopo kioo. Inaweza ikawa ni dirisha la kioo, yani hapa nazungumzia vitu vyote ambavyo vinakuwa vina muundo wa glasi glasi. Kwa hiyo kama utakuwa na kitu, fanya juhudi yoyote ya kukiondoa, kwa sababu kinakuwaga kina ile magnet ya kuvuta vitu vibaya. Kwa hiyo kama umehangaika, kama una shida, kama umesha solve sana matatizo yako, lakini unahisi umelogwa, hata utaenda wapi kuangalia, hakuna kitu kama hicho, lakini kumbe mikosi unakuwa nayo mwenyewe ndani bila kujijua. Kuwa na vioo vilivyopasuka pasuka, kuwa na glasi zilizopasuka pasuka, hebu jitahidi wapendwa, zitoe kabisa, vitupe mbali ili kuondoa mikosi. Kwa hivyo vitu uwaga vinaleta mikosi. Kwa hiyo leo ni kitu ambacho nimeamua kushare na wewe, kitu ambacho labda ulikuwa hukijui, ili kuendelea kuwasaidia watu wengine. Kama wewe umeisikia hii habari, hebu jaribu kushare na mwenzio uweze kumsaidia. Kama ni ndugu, rafiki, jamaa, jirani, nenda umshauri, na ukishafanya hivyo utaona effect ambazo zitaenda kutokea. Basi kama ni mambo yako yalikuwa yanasababishwa na hivyo vitu, basi utaona vikipotea na vitarudi tena. Basi wapendwa, leo ndo kitu ambacho nilienda kukuandalia, nilitaka kukuandalia na nimependa kushare na wewe ili uweze kujua kitu kama hiki.
Asante kwa kuwa na mimi, asante kwa kusikiliza, asante pia kwa kuwa unaendelea kunisupport. Lakini kama bado hujanisupport kwa kusubscribe, endelea kusubscribe, kulike na kushare ili niweze kukuletea kitu kingine kipya uweze kujifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel. Asante kwa kutizama, asante kwa kusikiliza na karibuni sana.